Habari za saizi, na kukaribisha kwenye matangazo yetu. Haya ni matangazo mubashara tukiwa makao makuu ya club ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Hakika wenyewe wanasema wana jambo lao kuelekea Aprili 30 katika dimba la Benjamin Mkapa. Vijana siku hizi wanapaita pale Lupaso. Nani atampaso mwenzake ndani ya dakika 90? Haya bwana, ni Simba na Yanga, lakini mwenyeji atakuwa ni Yanga katika mchezo huo. Leo mbele yangu naona uongozi umekamilika. Napozungumza uongozi umekamilika wa Yanga, hakika namuona kiongozi huyo, basi huyo ndo mwenyekiti mwenyewe wana Young Africans. Basi ujue kwamba mambo yatakuwa ni mazito sana, lakini pia namuona Bugatti hapa, kunaye Hassan Bumbuli, lakini yote kwa yote na CEO mwenyewe yupo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Bumbuli, mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda.
Mvua inanyesha, hizi ni neema eh?
Ni neema na bila shaka kwamba moto hautawaka uwanjani, utazima. Lakini kuonyesha kwamba kuna baridi kileleni, bado tupo kileleni, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea vizuri.
Uuzwaji wa tiketi uko vipi kabla wakubwa wako hawajaanza kuzungumza? Naona watu nyomi hapa eh?
Ya, zoezi linakwenda vizuri sana na sema tu mvua mvua kwenye baadhi ya vituo, lakini zoezi linakwenda vizuri na tunawashukuru wana Yanga. Lengo letu kama tulivyowaambia ni kupata ile 75% ya uwanja tuwe green and yellow, na tunaona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Watu wanunue tiketi mapema, ingie uwanjani mapema, basi tuondoke pia mapema, na kuna watu tuwalaze mapema.
Hii ndio TV ni kwa wote, matangazo yetu tukija hapa, unajua klabu kubwa kama hizi lazima muwe mubashara. Basi nikukabidhi kijiti uweze kutuambia wana Jangwani mna nini leo kuelekea hiyo Aprili 30. Karibu.
Asante. Karibuni sana wanahabari, lakini pia karibuni wale ambao mnatufuatilia moja kwa moja kupitia Azam TV. Leo hapa ni mkutano wa mwenyewe mwenye klabu yake Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti. Ametaka kuzungumza kidogo na wanachama wake na mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira juu ya masuala ambayo yeye mwenyewe yuko nayo kuelekea kwenye mchezo wa dabi, lakini pengine ana mambo kuhusiana na klabu yake mwenyewe kwa ujumla na mambo yanavyokwenda. Na baada ya hapa sisi kama wiki hii ni wiki ya hamasa, ni wiki ya kuendelea kuwaeleza watu matukio mbalimbali yanayoendelea, ununuaji wa tiketi, promotion za jezi na vitu vingine. Kwa baada ya zoezi la mwenyekiti, sisi hapa tutaendelea na zoezi letu la kufanya promotion ya mechi yetu. Kwa hiyo nimkaribishe mwenyekiti aweze kuzungumza na watazamaji wanaotutazama, lakini aweze kuzungumza na nyinyi wanahabari ambao pia mnawafikishia matangazo haya moja kwa moja wana Yanga Afrika na wapenzi wa mpira ambao wanatutazama. Maana sasa hivi nchi imesimama, wote wanataka kujua Jangwani kuna nini. Maana hakuna ambaye hayupo kwenye TV, wote masikio yao hapa tu ili wapate cha kuandika wengine. Kwa hiyo mwenyekiti, nikukaribishe uzungumze na wanahabari, lakini wakati huo pia uzungumze na wanayanga na wanamichezo ambao wanafuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam TV na vyombo vingine ambavyo vimeungana nasi hapa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Bumbuli. Asanteni sana waandishi wa habari. Leo ni mara chache naonekana na nadhani tuna jambo kubwa leo, kubwa na mambo matatu ya kuzungumzia kuhusiana na klabu yetu. Moja ni masuala ya kwanza ni mechi yetu ya Jumamosi tarehe 30. Ajenda yetu sisi kubwa mwaka huu ni kupata ubingwa. Ni kama ambavyo idara yangu ya habari na mawasiliano muda wote imekuwa ikizungumzia. Tuna ajenda moja tu mwaka huu, kujaribu kurudisha heshima ya klabu, angalau tupate kikombe cha 28. Lengo hilo tunalo na dhamira tunayo, na nadhani hamtakiwi kuambiwa. Dalili zinaonekana, jitihada za uongozi, benchi la ufundi, wafadhili pamoja na wachezaji wenyewe, na wenyewe wana mwelekeo mmoja. Kwa hiyo la kwanza ni hilo kwamba kulingana na ukubwa wa mechi ile, ombi letu la kwanza ni kwamba tunawaomba wanayanga wote popote pale walipo kwa wingi wao. Muona hapa afisa habari anasema tunataka tujaze uwanja 75%. Sasa hilo ni jambo jema sana kwa vijana wetu kupata ile hamasa. Kwa hiyo ombi la kwanza ni kwamba mechi ile tuna dhamira ya kushinda, nia tunayo na uwezo tunao, lakini sapoti kubwa sana itoke kwa wapenzi na mashabiki wetu. Sisi kama uongozi, wafadhili na technical bench tunao kila siku wachezaji, tunaomba wenzetu washangiliaji basi waje pale kwa wingi ili tuweze Kufanikiwa au kufanikisha jambo lile la pamoja. Huu ni uongozi ambao ni shirikishi. Kwa hiyo furaha yao ni furaha yetu na furaha yetu ni furaha yao. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, tuko tayari na vijana wanaendelea vizuri. Eneo la pili ni masuala ya kuhamasisha usajili wa wanachama. Ukiacha kuchukua ubingwa, tuna ajenda nyingine ya pili kubwa ni usajili wa wanachama na mashabiki. Tumeanza kwanza na usajili wa wanachama. Niwaambie tu wanayanga wote nchi nzima, na kama nilivyosema Haji wiki iliyopita, tunaangalia muda mwafaka kuanza usajili wa mashabiki na wapenzi, na wao ni watu muhimu. Tumeanza na hawa kwa sababu ambazo nitazisema, lakini kubwa tu kwa mashabiki na wanachama au wanayanga wote kwa ujumla, zoezi hili ni muhimu. Wamekubali twende kwenye mabadiliko. Mabadiliko ni hatua kwa hatua. Ili tufikie ngazi ya Madrid na Barcelona, tuna miaka mingine minne mbele. Lakini kama uongozi na wafadhili tumeamua kuanza na msingi wa kufanikiwa kwenye transformation. Msingi wa kwanza ni lazima tujenge nyumba yetu, na msingi mkubwa ni kuwa na wanachama na mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo nahamasisha tena, watu wamechukua vitabu, maendeleo ni mazuri, lakini kikubwa ni kwamba lazima tukumbushane kila wakati kwamba msingi wetu mkubwa uimara wa kwenda kule kwenye mafanikio, kutimiza yale ambayo yameandikwa kwenye lile kaburasha kubwa, ni lazima tuanze na huu msingi wa kwanza, kupata idadi kubwa ya wanachama na mashabiki. Tukiwa na wanachama na mashabiki wengi, kuna faida kama saba. Nataka leo nizungumze tena, nazirudia. Faida ya kwanza ya kuwa na wanachama na mashabiki kwa takwimu na kwa uhalisia, ya kwanza tunaongeza thamani ya klabu yetu. Thamani ya klabu sio majengo, thamani ya klabu popote ni idadi ya wanachama na wapenzi. Kwa hiyo ili thamani ya Yanga ipande juu, ni lazima tuwe na wanachama pamoja na mashabiki. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba thamani yetu sisi haita, akija mtathmini hapa ambao muda sio mrefu wataletwa hapa, watathmini thamani ya klabu, wataangalia idadi ya wanachama na wapenzi, na idadi sio ya kukisia, wataka waende kwenye takwimu waone kwa majina, kwa sura, tuna wanachama kadhaa na tuna mashabiki na wapenzi kadhaa. Kwa hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, tutawavutia wawekezaji. Katiba yetu mpya inasema tutakuwa na kampuni ya Yanga ambayo itakuwa na wawekezaji wangapi? Wanne. Sasa mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo haina msingi, klabu ambayo haina wanachama na mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo ukiacha faida ya kwanza ya thamani ya klabu, faida ya pili tunawavutia wawekezaji watu wale wanne. Mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo haina fan base ya kutosha. Kwa hiyo hilo la faida ya pili. Faida ya tatu, tutawavutia wafanyabiashara, aidha ni kampuni au ni mfanyabiashara binafsi. Ukiwa na bidhaa zako, unajua kwamba ile klabu ina mashabiki kadhaa na ina wanachama kadhaa, anathamini, mtu yule anathamini, anaamua afanye kazi biashara na nani? Na klabu ile. Nitatoa mfano, mwaka juzi wakati tumeingia madarakani, kuna kampuni moja inauza vinywaji vya kuongeza nguvu kama vile Red Bull. Kule nje Ulaya waliambiwa timu yenye wapenzi wengi ukanda huu ni Yanga. Wakaja klabuni hapa. Tumefanya mazungumzo, walikuwa excited, lakini takwimu hatuna. Inabakia maneno kwamba tuko wengi, tuko wengi. Lakini hili sasa itatuthibitishia kwamba tuna wanachama kadhaa, tuna mashabiki kadhaa. Kwa faida ya tatu, tunawavutia wafanyabiashara, aidha ni mtu binafsi au ni kampuni ambao anazalisha bidhaa, anajua kwamba nikifanya kazi na Yanga bidhaa yangu itakwenda mbali na sisi klabu tutapata nini? Tutapata pesa. Sasa faida ya nne kwa kuwa na idadi kubwa ya mashabiki na wapenzi, tutaweza kushawishi wafanyabiashara kwamba okay, mimi sasa bwana, kwenye bidhaa zangu ukiwa na kadi ya Yanga na kupunguzia asilimia fulani. Tumeona tayari GSM kaonyesha mfano kwamba kuwa na kadi ya Yanga kwenda kwenye maduka yake kuna punguzo asilimia 10 nafikiri. Sasa hiyo tayari ni hatua. Kwa hiyo kuwa na kadi ya mwanachama au kadi ya shabiki itakuongezea nafasi ile. Sasa faida ya sita hii sasa ni kwa wanachama, kuwa anamiliki ile asilimia 51 ya kampuni ya Yanga. Lakini faida ya sita kwa mwanachama, atakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa ni vyema sana watu wajue kwamba hilo ni zoezi ambalo ni muhimu na ni endelevu. Tulianza kipindi kigumu mwezi wa kwanza, lakini niseme tu nawashukuru wanayanga, tukiangalia idadi waliojisajili mpaka sasa ni kubwa. Hata kutizama tu kwenye matawi ambayo yameshafuzu vigezo, wanamshapata vyeti yanazidi 100. Na kadri siku zinakwenda idadi inaongezeka. Kwa hiyo mimi na imani tutafanikiwa. Kwa hiyo ajenda yetu ya pili ni kuhamasisha watu kuwa wanachama, na baada ya muda sio mrefu tutazindua utaratibu wa mashabiki na wenyewe wana umuhimu wao. Wenyewe wana kadi ambazo zina picha na watakuwa wanatambuliwa. Lakini la tatu ilikuwa ni kumzungumzia Haji. Kamati ya utendaji iliridhia Haji kuja kwetu na ilibariki, na niseme tu kwanza hongera.
Asante mwenyekiti.
Kwa sababu baada ya Haji kutangazwa amekuja upande huu, wanayanga nchi nzima walifurahia. Tukajua kwamba kumbe maamuzi ya kamati ya utendaji yalipata baraka ya nani? Ya wanayanga wote. Sasa tunaonyesha kwamba tuna imani. Mengi yalisemwa kwamba Haji imekuwaje, Haji amekuja, Haji amekuja, lakini imani ya uongozi na kamati ya utendaji amedhihirisha kwamba yeye kweli ni mwenzetu na anafanya kazi kwa weledi na amesaidia sana kuongeza hamasa pande huu wa kwetu. Sasa leo tuna tukio hilo kubwa la kuadhishia wanayanga na Watanzania wote kwamba Haji ni mwananchi kwa kumkabidhi kadi. Nadhani hilo litakuwa ni jambo kubwa, na sisi kama uongozi, sisi ni jambo la faraja. Na nilisema kwa jambo hili lazima mimi mwenyewe pia nifanye nini? Niwepo, ni hatua kubwa. Kwa hiyo naomba sio karibu unikabidhi. Kwa hiyo kuanzia leo Bugatti ni nani? Ni mwananchi. Hakuna sidhani kama atasema mwenyewe kama aliwahi kadi ya wanachama klabu yoyote.
Hapana.
Nadhani sasa tumedhihirisha, na niwaambie tu kwa wanayanga, sisi kama kamati ya utendaji tunawashukuru sana kwa kukubaliana maamuzi ya kamati ya utendaji na tuendelee kumuunga mkono. Na Haji, tunakuomba tusaidie tupate wanachama angalau mwaka huu milioni 1.
Inshallah, inshallah.
Milioni 1 angalau na wapenzi milioni 2. Tuna imani kushirikiana wenzako idara ya habari tutafanikiwa.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti. Shukran sana.
Asante sana. Karibu sana. Baada ya hapo mtaendelea na Bugatti na Bumbuli, muendelee na shughuli za zingine. Aje na huku.
Asante sana mwenyekiti.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Ah, Bumbuli njoo bwana, mkutano wako leo.
Haji.
Eh?
Oh, nimefurahi bwana.
Now I'm a citizen.
Yeah.
Asante sana. Asante.
Ya, tunashukuru. Mwenyekiti amezungumza masuala kadhaa ambayo yanaendelea. Bwana, unaweka kabisa kwenye pochi.
Ah, hii kama anavyokaa kadi za benki tu.
Kuna hayo mambo mawili ambayo ni malengo yetu makubwa ya msimu ambayo tunaendelea nayo, la usajili wa wanachama, lakini pia la kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama mnavyofahamu tunaelekea kwenye mchezo ambao ni mgumu. Taarifa za asubuhi ya leo ni kwamba wachezaji wote 31 jana wamefanya mazoezi. Wote 31 waliopo kwenye kikosi cha Young Africans. Daktari mmemwona hapo nje na meneja wa timu wamekuja kutupa ripoti kwamba wote 31 wamefanya mazoezi. Kwa maana hiyo kikosi kinaendelea vizuri. Na wale ambao walikuwa kidogo labda wana mushkeli kama Shabani Juma tulimtaja juzi kwamba alikuwa ameumia kwenye mechi ya Namungo, jana amefanya mazoezi. Chico Ushindi fanya mazoezi, Yakuba amefanya mazoezi, ingawa yeye bado hatutarajii kwamba atatumika kwenye mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo kila kitu sisi kwetu kinakwenda vizuri. Bwana Bugatti umekwisha kabidhiwa kadi ya wanachama. Wewe ni mwananchi. Mwenyekiti amesema hapa labda uthibitishe kama ushawahi kuwa na kadi sehemu zingine, lakini pia na wewe karibu uzungumze ili uweze kusikia neno, maana afu baadaye watu wengine wapate maneno ya kuandika kwenye mtandao. Karibu bwana uzungumze.
Asante sana. Asalamu alaikum jamani.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuendelea kutupa pumzi na uhai na kutukutanisha hapa. Mimi nadhani niseme tu alhamdulillah. Hatimaye ndoto zangu zimetimia. Hatimaye moyo wangu sasa umefarijika. Kama alivyosema mwenyekiti, club zote ambazo nimewahi kuzitumikia sikuwahi kufikiria, sio kuomba, kufikiria kuwa mwanachama wake. Nimetumikia, watu wengi wanajua nimetumikia club moja tu nje ya Yanga, lakini huko mtaani nimecheza cheza sana mpira katika level za kikawaida, ligi daraja 4 wilaya, 3 mkoa, si nimekung'uta sana, lakini sikuwahi kuwa mwanachama. Na hata nilipojiunga nao watani zetu sikuwahi kuwa mwanachama, na nadhani labda ilitokana na wanachama, maana yake we ni miongoni mwao. Waarabu wakasambia bana, laisa minni wala mingumni, wewe si katika sisi wala miongoni mwetu. Waarabu hupenda sana hilo jambo, wakitaka kukukera hutumia neno hilo, yani wakitaka kukutoa njiani, dada yangu Timzo wanakuambia laisa minni, wewe si katika sisi, upo upo tu. Sasa na mimi ni miongoni mwa wanayanga, ni katika wanayanga. Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mwenyekiti kwa heshima hii kukabidhiwa kadi na mwenyekiti wa club, kiongozi mkuu wa taasisi, ni heshima. Tukio hili niendelee kusema limenifariji sana na nadhani litaniongezea nguvu ya kufanya kazi. Yanga is my home. Siku moja nikifurahi nitawatembeza vyumba walivyolala wazazi wangu wakati wakiichezea club. Viko hapa juu. Nitaonyesha hiki alikuwa analala babangu mdogo, hii mkubwa, hii mzazi. Na nitawaonyesha nyumba niliyozaliwa mimi, iko mtaa wa Jangwani, ni mita kama 100 200 hivi. Kwa hiyo hapa ndio sehemu niliokuwa kuwa, yani nikiwa mdogo viwanja vyangu vilikuwa kucheza magorofani, ukitoka chumba huku, ukitoka kwenye kodo umeingia jikoni, umeenda umedokoa nyama, umeshuka chini hapo umecheza mazoezi, ndio viwanja vyetu. Kwa hiyo hapa ni my home na nimefarijika kupata ikadi. Ahadi yangu ni ile ile. Mimi inawezekana nikawa muongeaji sana, lakini mimi inapokuja kwenye kazi mimi ni punda. Kwa hiyo ahadi yangu ni upunda wangu ule ule kwenye kazi, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa discipline, kuitumikia klabu yangu, kutengeneza heshima ya klabu yangu, kutengeneza heshima ya taasisi hii na viongozi wake na wachezaji na wanachama na washabiki. Tutakwenda kufanya kazi zaidi, na nashukuru niko na ndugu yangu Bumbuli. Huko nyuma watu wengi wakati naingia Yanga walisema yule atakaa kweli na Bumbuli. Hatujawahi kukwazana hata kwa bahati mbaya katika kipindi chote hiki toka moja, hata kwa bahati mbaya, yani hata ile unajua binadamu, si mnajua mkikao nasema vikombe lazima vigongane. Sisi hatuko kama vikombe, hatugongani vikiwa kabatini. Tunakubaliana, tunakaa, tunashauriana nini tufanye, wewe fanya hiki, mimi nitafanya hiki, twende wapi tukafanya hiki. Alhamdulillah tunafanya kazi very cooperative, very united, na unajua kufanya kazi kwa kushirikiana automatically mnajenga mapenzi baina yenu. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na kushukuru sana brother, lakini na watendaji wote wa management. Juzi nilikuwa kuna mtu aliniuliza swali, unafanyaje kazi na management ambayo ulikuwa hujazoeana nayo? Sijui, labda mimi nijihisi nijione mtu wa bahati. Kwanza nimekutana na CEO ambaye nishawahi kufanya naye kazi before, lakini na wenzangu niliowakuta, kwa mfano kakaangu mkurugenzi wa fedha Haji wajina wangu, mwanasheria wetu Simon Kandoro na watendaji wengine wote wakiwemo wanaongoza kitengo cha maudhui.
Kina Amani na wenzie, tunashirikiana vizuri sana, even kamati ya utendaji. Lakini hapa kipekee ni washukuru wadhamini wetu GSM ambao ndio walionileta Yanga, Ghalib Said na Hersi Said, wao ndio baada tu ya mimi kuhama kule wakaniambia wewe unaweza kufanya kazi Yanga, njoo. Nikamwambia itawezekana? Akamwambia hey, kweli Yanga sisi kwa kutoka uniona pale wataniua wale watanichinja. Wakaambia tuachie sisi. Sijui wakafanyaje fanyaje. Mara siku nimepigiwa simu niko Dubai, bwana uko tayari? Niko tayari. Uko tayari kuja Yanga? Sasa watanichinja wale. Mimi kweli napenda Yanga lakini watanikubali? Maana nimewapatua patua sana nilikuwa kule kwa makolo, watakubali hao? Kaambia tuachie sisi. Siku nimerudi hapa nikaambia kamati ya utendaji imebariki, wadhamini wamebariki, wakanipigia niende kwenye press, wakaandaa wa Serena pale. Hii sasa nikasema leo nimekabidi niende familia yangu, maana tukipigwa tupigwe na familia nzima. Alhamdulillah bana, baada ya ile press naona mitandao imelipuka. Na nikaonyeshwa video moja hapa, wananchi walikuwa wanaangalia hapo TV wamelipuka. Ilikuwa surprise kwao na kwenu wote. Lakini from there wanachama na washabiki wa Yanga wameendelea kunisupport, wameendelea kujenga imani, na imani lazima ulipwe kwa imani. Imani walionionyesha wana Yanga hususan katika kipindi fulani kilikuwa kigumu, lazima nikiri kwangu, ni lazima nilipe imani hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujitoa sana. Yaani lazima ujitoe sana ili watu waendelee kujenga imani na wewe. Usitengeneze any doubt kwa kazi niliyoifanya kule. Huyu nashukuru wana Yanga, hakuna doubt. Yaani hata yule mtu ambaye tulikuwa tukibishana zamani labda kwenye magrupu ya WhatsApp, maana kuna rafiki zangu kwenye magrupu ya mchanganyiko, wako timu zote mbili, wengine tulikuwa na bato kweli kweli, na mnanijua mimi kwenye bato ya maandishi na kwa hodari, lakini unashangaa wamejenga imani ya ajabu kabisa. Kwa mfano Kigosi, simjua Vincent Kigosi Werei, yule mimi kwenye grupu ukifahamu mchezo unajua wao wakikutana ndo wakapigana. Tulikuwa tuna bato kila kitu. Au mratibu wetu Karigo kakangu, bato kila mahali. Au mjumbe wa kamati ya utendaji kakangu Arafat, huyo mitandaoni tulikuwa tunanoana kweli kweli, even Bumbuli. Lakini hawa watu wamejenga imani. Kuna wakati yani mimi nawaelekeza mambo mpaka yani naambia Yanga tutaki mambo, yani mimi ndo nawaambia hawa Yanga tuna ubwege huo. Yani mimi ndo nawaelekeza wao. Sababu mimi ni Yanga zaidi pengine kuliko nyie wote umndani na kuliko hata Bumbuli. Sababu sisi nimezaliwa hapa kwetu. Sasa yani kwetu ndio Bumbuli anzidi katoka Tabora huko. Kwa hiyo nawashukuru wananchi, nawashukuru wana Yanga. Hili litapita, twendeni tukasupport club yetu, tuendelee kujisajili. Baada ya mechi hii ya kesho kutwa, kadi sasa zitaanza kugaiwa kama tulivyoahidi za watu ambao wamejisajili kwa maana kidijitali wanachama, lakini soon tutatangaza utaratibu wa kusajili washabiki. Turudi katika mchezo ambao ndo agenda yetu kuu ya wiki hii. Tuna agenda mama ya ubingwa, lakini tuna agenda kuu ya wiki hii ni kushinda mchezo wa Jumamosi. Narudia na kuirudia na kuirudia na kuirudia, hatwendi tukiwa na matokeo mfukoni, wala hatuna guarantee kwamba lazima tupate points tatu. Jana kuna waandishi walinichokoza chokoza kwenye kituo kimoja, akasema bwana, nani underdog katika mchezo wa Jumamosi? Nikasema sisi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wao ndo defending champions, wao wametoka kucheza juzi kombe la shirikisho quarter finals, wao wameweka hela nyingi zaidi, sisi ndio tuko katika mchakato wa kukamilisha transformation. Sijui kama zipo, Allahu alam, lakini wamesema zipo. Wao ndo wanaitwa klabu kubwa zaidi kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe. Kwa sisi ni underdogs, tutakwenda tukiwaheshimu, Lakini ndani ya nafsi zetu, baina ya sisi na wao, tunajuana. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira mnafahamu, mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fala, ujue anakuzengea huyo. Wana kikosi kizuri. Jana nimemsikia rafiki yangu Bumbuli kwenye redio moja, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tu, wajiandae kwa press, wajiandae kwa sababu ndio mfumo wetu. Yanga hawezi kukuacha wewe unacheza, yani lazima kupress. Na uzuri wake tuna wachezaji wengi wenye spidi na vijana. Tukikupress dakika 10 15, ukikataa hapa baadaye utakubali pale, utakubali pale. Kwa hiyo tutapress. Kwa hiyo kocha wao awe na mbinu za kuzuia pressing ya Yanga Jumamosi. Na pressing hii ni ile ya kiasili ya uwanjani, lakini ya kiakili kichwani. Yanga kiakili, huo ndio mfumo wao. Yaani Yanga bora ni ile ambayo inacheza kwa jihadi na kupress. Hachana na aina 442 au 352, a permanent ya Yanga ni huo mfumo, kucheza kwa nidhamu wakiwa na spirit kubwa. Bila shaka tutafanya hivyo Jumamosi, pamoja na kuheshimu sana ubora wa kikosi cha wenzetu. Muhimu, tunahitaji fans. Ngoja nipunguze namba aloiweka kakaangu ili tusijipe pressure. Mimi ningetamani kuona kati ya watu watatu watakayekuja Jumamosi pale kwa Mkapa, wawili wawe wananchi na jezi zao wamevaa. Manake hiyo kwa hesabu za kawaida ni 2/3 ya watu wote uwanjani. Hiyo peke yake itavuruga wenzetu, na tunao uwezo huo, tumesha prove hivyo miaka mingi. Hawa wenzangu, kabla mimi sijaja hapa, pamoja na kwamba mnanisifu sana, mnaandika makala nyingi, alhamdulillah, nashukuru za kunisifia, lakini kuna kazi waliifanya hawa mwaka jana ambao sisi tulishindwa. Wakiwapo hapa walisababisha Young Africans msimu uliopita, kwa mujibu wa statistics, sio mimi, za bodi ya ligi, Yanga iliongoza kwa kujaza viwanja Tanzania. Wamesha prove hivyo katika matamasha ya mechi, na naamini Jumamosi tutaprove hivyo. Washabiki wetu, njooni tujaze uwanja kwa kiwango at least minimum kiwe ni 2/3 ya fans wote. Ticket tumeshazielekeza wapi zinauzwa. Kina Amani na wenzie kwenye social media wana post kila baada ya wana wachezaji wetu wanatusaidia kupost, tunaweka posters mpaka management wote tunaweka. Hakuna mtu asiyejua sasa hivi kiwango cha bei ya tiketi. Hakuna mtu asiyejua kwamba tiketi za mzunguko zitauzwa sambamba Na jezi ya msimu wa 2022 na nyingine jezi ya msimu wa 2021. Hakuna asiyejua mechi inaanza saa 11 kamili jioni. Lakini pia hakuna asiyejua kwamba tiketi hizi mwisho kuuzwa kesho. Ndio kitu ambacho labda ni surprise kwenye vibanda hivi. Jitahidini mnunue tiketi mapema. Nilikuwa hapa natumiwa na kakaangu Haji Mfikirwa, mkurugenzi wetu wa fedha na utawala, anani update juu ya mauzo yanayoendelea kutokea Ncard. Nikiyasema hapa wote mtakuwa surprise. Lakini nikwambieni kumechafuka. Jitahidini sana wananchi mnunue tiketi leo na kesho. Yaani jitahidini sana, utakuja kunitafuta na mie mvivu kupokea simu. Maana nawaambia na mnanijua mimi simu mvivu kupokea. Mimi kaa siku mbili sijapokea simu. Nasoma WhatsApp naingia Instagram basi. Baadaye mtasema Manara, tiketi nitapata wapi? Utanitafutia muhali ndugu yangu. Jumamosi saa 7 unanipigia ninunuze tiketi, mimi nikutolee wapi? Nunueni tiketi mapema, tukajae uwanjani, tukawashangilie wale ambao wanatupa hiki kiburi cha kutamba. Maana sasa hivi tunatamba kweli kweli, mitandao yote tumeishika sisi. Juzi kuna mtu mmoja alinishambulia, nikaona akasema, nimeingia pale nasoma zile comment. Katika comment 500 470 zinamfyatua tu wananchi hao. Tunatamba mitandaoni. Sasa kutamba huku kuende sambamba na kujaza uwanja, tufike hiyo 230 au tuzidi hapo. Na si sana wananchi wenzangu, wachezaji watakuwa down sana wakiwaona wenzetu wako wengi kuliko nyinyi. Twendeni tukaprove Yanga ndio kubwa. Hatutaki kuprove kwa maneno, tunataka tu prove kwa vitendo. Tunacheza wao na sisi, nani atakuwa wengi ndio ukubwa wenyewe. Yanga tunashindwa. Kwa nini tunajiita wananchi kama tunashindwa na wao? Sisi ndio wenye nchi yetu hii. Hivi amfahamu kwamba 1955 baada ya 1954 Mwalimu Nyerere kuanzisha TANU na wapigania uhuru wenzie, 1955 pale Mafia na Jangwani ndipo ilipofanyika harambee ya kwanza, harambee ya kwanza ya kununua vipaza sauti rasmi. Mwanzo walikuwa wakipewa vya Tanganyika African National Congress TANU, vilifanyika pale Twiga na Jangwani, makao makuu ya Yanga. Ndio nyinyi mnaichukulia Yanga kama klabu tu. Hii ni zaidi ya klabu. Hii ni zaidi ya klabu. Kuna wakati marehemu Mzee Mangara Tabu akiongoza klabu hii alisema Yanga ni serikali ndani ya serikali. Alafu kaongea maneno yao Mwalimu Nyerere kwa pembeni, ndio rais wa nchi. Aliwaambia Mwalimu, waliitwa Ikulu wakati wa ujenzi wa jengo hili. Mzee Karume alisaidia sana ujenzi wa jengo hili, marehemu Rais Karume. Sasa katika porojo porojo, unajua mambo kutaniana, mkutano viongozi, Mwalimu akasema, mbona nasikia juzi mmefungwa bwana, si kitu gani, nasikia refa kawasaidia, si yani, unajua maneno ya Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa utani, anamtania. Mzee Mangara Tabu alikuwa very senior officer wa serikali. Akamwambia Mwalimu, sikiliza, Yanga ni serikali ndani ya serikali. Wewe unaongoza serikali yako na sisi tunaongoza serikali yetu. Mwalimu sasa, bwana, Yanga kumbe nayo serikali. Yanga inarudi 1974 kutoka Brazil. Mwalimu Nyerere anatoka kuhutubia mkutano wa OAU 1974. Ndege zile zimeachiana masaa. Mwalimu katangulia, baada ya muda wanatoa Yanga. Mwalimu akalikuta nyomi pale, akauliza, hii hawa watu wote wamekuja kunipokea mie, kwani nimesema nini huko la ajabu? Akaambia Mwalimu, hujaja kupokelewa wewe, hao wananchi wanaosubiri Yanga Afrika hao. Kumbe sio mie. Akamwambia ingia kwenye gari twende Ikulu ukapumzike. Hiyo ndio Yanga. Mnakaa mnazungumza Yanga kama vile mnazungumza kitu kama vile kipepeo au si nini. Sasa niwaombe, na kwa kumalizia niwashukuru kwamba nimeona jinsi ambavyo mnaendelea kutusupport kwa kununua tiketi.
Kwenu wachezaji, najua mnanisikiliza na mnatusikiliza, twendeni mkatupe raha. Wananchi wamenituma niwaambie wanataka raha, wanaujua uwezo wenu, wanajua maarifa mlionayo na wanajua lengo lenu. Wanataka raha, wanataka furaha, wanataka amani, wanataka kikombe chao, na kikombe chao ili kiwe kitamu basi wapewe furaha Jumamosi. Diarra, Msheli, Juma, Kibwana, Yasini, Ninja, Dickson, we Mwamnyeto, we Bangala, Baka, Aucho. Talia mimi nikitaja hichi kikosi unajua naweza kujikuta michozi inanimwagika hapo mwalu mwalu, Franco kaloa kaloa, bora nisikimalizie. Lakini nawaambia tunataka kikombe, tunataka na points 3 Jumamosi inshallah. Lakini mwisho nashukuru wanahabari wenzangu Bumbuli, hawa watu wanafanya kazi kubwa sana. Hawa watu wanahitaji sio tu shukrani ya kila siku ya maneno, wanahitaji hawa tuandalie tuzo maalum kabisa, kwa sababu tunatamba, tunaonekana, tunasikika, tunajimwambafai ni kwa sababu ya vyombo hivi vya habari. Wanafanya kazi kubwa sana. Wakati mwingine ndio maana mimi zikitokea changamoto hizi za mtu anakupiga kwenye media yake, unasema unaangalia sawa, kanipiga leo, kanikosea, labda unahisi kudhalilishwa. Je, mama mangapi kanifanyia huyu ya kunitangaza mimi na taasisi zangu? Binadamu lazima uangalie mazuri ya mtu kuliko kuangalia kwa sababu kila mtu sisi hamna alokamilika, kila mtu ana challenges zake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa niaba ya Young Africans, kazi mnaoifanya hamfanyi kwa bahati mbaya, mnafanya kwa sababu hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wananchi, na nyinyi wa Tanzania wananchi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru wanahabari, naomba muendelee kusupport baina ya leo na kesho kabla siku yenyewe ya mchezo. Lakini partners wetu Azam mnaupiga mwingi.
Asante sana kwa niaba ya CEO Dastan Kiwelani.
Azam mnaupiga mwingi, mnafanya kazi kubwa. Juzi nilikuwa nimewambia watu, mimi na Yanga yangu na Bumbuli wangu hatuwezi kusema zima TV ili uje uwanjani. Midogo hii sisi hatutamki. Nyinyi mnatupa favor, mnalipa a lot of money kwa ajili ya mpira. Hatuwezi kukaa kusema watu wazime TV hapo baadaye, yani tuambie zima TV baadaye tuandike invoice. Naomba tunapiga mzinga milioni 50. Mimi siwezi kushiriki dhambi hiyo, siwezi. Kwa hiyo Azam, sisemi hivi kwa sababu mimi ni ambassador. Nasema hivi kwa sababu mmeleta kitu kipya kwenye mpira. Hakuna mtu anaweza kukataa. Brothers, tuliopo kwenye mpira muda mrefu, kuna wachezaji tulikuwa tunawasikia kwenye maredio tu. Zamani mchezaji anacheza Geita Gold, unamjuaje? Anakuhusu nini wewe? Utamuonea wapi? Ni Azam TV. Ni Azam TV. Kwa miaka 8, 9 sasa hivi watu wanafaidi mpira. Ligi ya Tanzania imekula. Sio kwa sababu ya maneno ya kina Haji Manara. Ni kwa sababu Azam wameweka fedha ambazo zinasaidia club leo. Hivi mshasikia malalamiko kuna club haijalipa mshahara mwaka huu? Au inadaiwa usafiri? Hakuna. Azam weka a lot of money. Hawa watu vipi unaweza ukapata nguvu ya kusema eti zima TV? Kwenye mechi pale utapata hela nyingi, mapato ya Yanga na Simba kwa yani mechi kubwa hiyo ndo watu wengi tumejazana pale, utapata sana, mtapata labda milioni 200, 150. Azam kwa mwaka watu bei gani? Si wakubwa. Utapata wapi nguvu hata ya kutamka vitu vya ovyo ovyo? Azam, Mungu atawalipa, mmeutendea haki mchezo wa mpira wa miguu, lakini mnaitendea haki Tasnia ya habari. Ndio maana huwezi kukuta complain watu wanalalamika kuhusu Azam. Mmesimama kwenye weledi, yani ukuti complaints kwamba Azam mnafanya hivi, mko biased, haiwezekani. Inawezekana mapungufu ya mtu mmoja mmoja, lakini sio taasisi. Mmesimama katika weledi, mmezingatia professionalism. Endeleeni kufanya hivyo, mtaendelea kupata imani, lakini mtaendelea kuaminika kama mnavyoaminika sasa. Nasikia siku hizi mnarusha mechi hata 7 kwa mpigo pia. Ni Sky Sports only. Nyie vipi bwana, mbona msemi? Wakubwa wenzetu hapa wanashindwa. Wao ndio kuonyesha mechi 8. Mwaka jana kuna wakati walipiga mechi 9. Kudada deki. Wewe mchezo, investment gani iliyowekwa pale? Hao wameweka hela na sisi tuwa support. Na hii si kwetu wote sisi. Media partner wa mpira wa nchi ashukuriwe na apongezwe. Ligi ya Tanzania ni maarufu kuliko ligi ya nchi yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Pamoja na ubora wa wachezaji tunawasajili kina Mayele, lakini Azam TV wana mkono wao. Nisiwachoshe sana, na leo siku tuko katika Ramadhani. Jumamosi tukutane pale, Hassan atakuwa kishaandaa utaratibu wenu wa kuingia ambao ni ule ule wa kawaida. Naamini tutakutana Jumamosi saa 1 mchezo ukishaisha, baada ya press ile ya walimu, nitawalika daku. Asanteni sana.
Asante Haji, tunashukuru sana. Pamoja na yote ambayo tunayazungumza, tunawaita mashabiki wa Yanga waje uwanjani, wajue kwamba mashabiki wa Yanga ndio mashabiki bora. Na tunapokwenda uwanjani tunasisitiza sana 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 na tunaomba amani, utulivu, tawale. Matokeo ya mpira, mpira tumeupenda, una matokeo ya kuumiza, lakini yasitupelekee tukafanya uvunjifu wa amani uwanjani. Kwa hiyo let's be positive kwa matokeo yote tutakayoyapata uwanjani. Sisi tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo mashabiki wa mpira wa pande zote mbili, hatuna sababu ya kusukumana, hatuna sababu ya kusuguana, tutaniane kama utani, lakini mwisho wa siku amani, upendo vitawale katika kutuongoza tunapoingia viwanjani, tunaposhangilia, tunapotoka viwanjani kurudi majumbani. At the end of the day, mpira ni sehemu ya burudani, ni furaha, hatutaki kwenda kuumizana. Mimi niwashukuru sana. Labda kama kuna maswali au kuna swali katika kitu ambacho tumekiacha.
Kabla hujamaliza, nilikuwa nataka niwape kina amani, lakini kwa hisani mliotufanyia hususan kwenye wiki hii, kazi mlioifanya kupromote game, tusiitoe kwenye akaunti zetu kwanza sisi. Nataka iwe kwenu wote, isiwe exclusive kwetu. Mgeni rasmi kwenye mchezo wa Jumamosi ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tungeweza kuweka kwenye akaunti zetu, lakini kuna vitu lazima unakataa. Yani naona baadaye mkiona mtoto, yani hawa Yanga sisi kote hata exclusive ya mgeni rasmi ametunyima. Sawa eh? Mheshimiwa Bashungwa aliyekuwa waziri wa michezo ambaye anaongoza, kwangu mimi ndio wizara ngumu zaidi. Maana wizara ile elimu imo mule, afya imo mule, barabara imo mule, halmashauri zimo mule, wakuu wa mikoa wamo mule, wakuu wa wilaya wako mule. Ile ni dude kubwa. Ukisikia TAMISEMI ni dude, ni dude hasa. Ni pressure. Hata mimi namuona huruma sana ndugu yangu Bashungwa alivyo mpole vile muungwana, kapewa dude kubwa. Sasa huyu ataweza huyu kweli, mbona mpole sana? Maana wizara ile na vilaza vile vile wamo mule, si unajua wakandarasi fyatu fyatu wamo wote, wao wako chini ya waziri Bashungwa. Sasa nini apate? Tumeona Jumamosi tumpe. Unajua ukishakuwa unaongoza dude kubwa lazima umpe furaha. Tumeona bora aje kuwa mgeni rasmi apate kuburudika na wananchi wenzie wa Tanzania. Ingawa mimi sijui kama Waziri Bashungwa ni Yanga mwenzetu au Kolo, sijui. Lakini tumemwita kama waziri wa TAMISEMI aje kupata raha kwa kitu chake. Basi ndio hilo la mwisho.
Asante. Kama kuna swali, naona hakuna maswali, sio?
Wameshiba hawa.
Sisi tunawashukuru sana. Karibuni ya Jumamosi.
Wenzetu wa bodi ya ligi wanaandaa utaratibu mzuri kabisa wa kuingia viwanjani. Ninaomba wote ambao mnahitaji, mlioko hapa na ambao hawapo hapa wanatutazama, zitakapotolewa pasi za kuingia uwanjani muwepo pale kwa ajili ya kuchukua zile pasi za kuingia uwanjani, ili usije na kitambulisho chako tena wakati wenzio wamekwisha badilisha. Hii dabi inabadilisha vitu vingi, utaratibu mwingi sana unabadilika. Na sasa hivi kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao wamefunga kama mimi, tunaongea na uwanja, meneja wa uwanja, tunafahamu mechi ni saa 10, saa 11. Kwa swala ya saa 10 pengine inaweza ikawakuta watu wakiwa uwanjani watakaotaka kuswali. Tunaongea na meneja wa uwanja kuangalia mazingira ambayo katika majukwaa yote Waislamu watapata nafasi ya kuswali wakati ule wa sala ya saa 10, lakini pia wakati wa mapumziko tunapokwenda kufuturu, kipindi cha pili kitakapokuwa kinakwenda kuanza. Kwa hiyo hilo, baada ya kuwa tumeongea na meneja wa uwanja, tutasema na hayo maeneo ukifika tu atakuwa yamekuwa labeled kwenye maeneo yote ya majukwaa. Kama ni kwenye corridor zile watakuta sehemu zimewekwa nani. Kwa hiyo sehemu zile zitakiwa ukuta imewekwa karatasi, basi tuwe wastaarabu, tusizichane zile karatasi wala tusidisturb eneo lile, kwa sababu litakuwa limeandaliwa kwa ajili ya pia kuwapa fursa wenzetu ambao watakuwa pale na watatamani kumwabudu Mwenyezi Mungu wakati wa kushuhudia tukio hili kubwa. Asanteni sana na niwatakie mchana mwema.
Asanteni sana.
Haya, asante sana kakaangu Hassan Bumbuli, ndivyo anavyohitimisha hivyo.
Bwana, hiyo inabidi swali.
Kubwa kabisa, kama ndio kwanza umechelewa au ndio unajiunga nasi, mwenyekiti alifika hapa kwa ajili leo kuweza kufanya tukio kubwa kuweza kumkabidhi kadi Haji Sunday Manara, mwenyewe anajiita Bugatti, kwamba kuanzia leo ni mwanachama rasmi wa Young Africans, wakiappreciate kile ambacho amekifanya. Lakini kuelekea kwenye mchezo huo, mwenyekiti akimtaka kwamba ahakikishe kwamba wanaweza kupata wanachama wa kutosha pamoja na mashabiki wa kutosha chini yake akisaidiana na wenzie. Yote kwa yote kuelekea kwenye huo mchezo umeyasikia yatakuwepo mengi sana. Hapa tumesikia kwamba kuna hata sehemu ambazo zitaweza kutengwa kwa ajili ya wenzetu ambao wamefunga kwa ajili ya kuweza kupata ibada wakati ule basi muda ukifika. Haya, mimi ni Sports Timzo Karugira, ametuahidi kwamba baada ya ile mechi basi tutakwenda kupata futuru. Aji, kanzu yako nimeipenda hii bwana, naona uko vizuri, na mimi nitakuja na ile zile za ijabu siku ile ya futuru ile.
Kanzu umeipenda au jezi ya juzi?
Kanzu kanzu
Au jezi ya juzi?
ya jezi? Hapana, hiyo kanzu hiyo siku ile ya futu na mimi nitapiga ijabu matata sana, basi ili tuweze kwenda sawa siku hiyo wakati wa iftari.
Kwani zile nyingine zinauzwa wapi?
Zipi hizo?
Maana ile juzi nilivaa ya nyumbani, zile za away.
Haya bwana, huo ndo Bugatti. Ukishafika kwenye wakati wa utana na kuwa na utana, lakini anapokuja kwenye kazi basi utaweza kumtambua. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea.